Hivi sasa tupo katika jengo ambalo litakwenda kufanyika event hii ya utoaji wa tuzo, ma nominees pamoja na red carpet zote ambazo zitakwenda kufanyika katika usiku wa leo hapa hapa Tugimbe. Nitakuonyesha namna ambavyo mazingira na mandhari ilivyo hivi sasa kuelekea tuzo hizo, lakini pia kabla ya kuwasili wasanii, sisi kama Ayoma TV tumewasili kuhakikisha kwamba tunarekebisha kila kitu kwa wewe mtazamaji wa Ayoma Media kupata kile ambacho unakitaka kwa wakati, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata zile exclusive interview pamoja na mahojiano mbalimbali na wasanii kadhaa ambao wamekuwa nominated na mpaka kumpata mshindi. Tuwe wote pamoja. Ayoma TV, kama ambavyo nimekwisha kueleza kwamba sisi kama Ayoma TV tumefika moja kwa moja katika jiji la Mbeya, na hivi sasa katika eneo ambalo unaliona hivi sasa ni stage ambayo imeandaliwa kuelekea tuzo hizi ambazo zinakwenda kufanyika muda mchache kutoka sasa. Na kwenye stage unamuona picha ya marehemu Steven Kanumba ambaye ni moja kati ya the great ambao wanafahamika kwa namna hiyo kwamba ni moja of the greatest kwenye eneo la filamu, na kumbukumbu kama ambavyo unaiona alituacha mwaka 2012, lakini bado anaishi kwenye mioyo ya wanasanaa, bado anaishi katika mioyo ya wasanii mbalimbali, na ndio maana mchango wake unazidi kuonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao walichangia kiasi kikubwa sana katika ukuaji wa sanaa, ukuaji wa tasnia ya filamu nchini. Lakini pia sio picha yake tu, kuna picha ya Majuto, mzee Majuto ambaye mara nyingi sana tulipenda kumfahamu katika hengo ya uchekeshaji, lakini pia uigizaji kiujumla alitamba, lakini hivi sasa ni marehemu, lakini mchango wake kwenye tasnia ya filamu bado unatambulika, kwa maana hivi sasa picha yake iko mbele kabisa ya stage kuelekea tuzo hizi muda mchache kutoka sasa zitakwenda kufanyika za Tanzania Film Festival. Lakini pia kuna picha kama ambavyo unaona mtazamaji wa Ayoma TV, kuna picha ya Sharobaro, mmoja kati ya wanatasnia wa filamu, lakini pia aliweza kujizolea maarufu mkubwa katika eneo la uimbaji, kwa maana mwanamuziki pia alikuwa ana perform katika sehemu zote mbili na kuweza kuleta chachu ya sanaa ama kukuza sanaa kwa namna ambavyo yeye aliweza kuiwasilisha. Huyo ni Sharobaro maarufu kama Sharobaro ambaye aliweza kuteka nyoyo za Watanzania. Nikwambie tu mtazamaji wa Ayoma TV, sisi tumefika hapa katika jiji la Mbeya, lakini pia tumekuja kwa ajili ya shughuli moja tu, kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho unakitafuta, kwa maana kupata zile update pamoja na exclusive interview wasanii kadhaa ambao watafika katika utoaji wa tuzo hizi na ambao watakuwa nominated, lakini pia ambao watakwenda kushinda tuzo kwa usiku huu wa leo. Twende sehemu nyingine, nikwambie hatujaishia hapo tu. Kwenye stage kuna baadhi ya wasanii ambao wamewekwa kama ambavyo nimekuonyesha. Kuna Sharobaro ambaye ni moja kati ya the greatest, amewekwa tena pichani, lakini pia kuna Sajuki, wengi tunamfahamu marehemu huyu ambaye aliweza kuhudumu katika tasnia ya filamu kwa muda mrefu sana na kuweza kuwasilisha kiwanda cha filamu kwa namna ya kipekee. Lakini na marehemu Sajuki picha yake ipo katika stage ambayo wapo manguli mbalimbali kama Steven Kanumba marehemu the greatest. Lakini nikwambie tu hayo ni maandalizi kuelekea tuzo za Tanzania Film Festival kwa mwaka 2021. Mtazamaji wa Ayoma TV, uendelea kuwa nasi kuweza kujua nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini pia kujua zile update zote mpaka kukamilisha tuzo hizi. Endelea kuwa nasi.